Mke wangu, pumzika kulia, maana kila leo unalia. Utakuwa hivyo mpaka lini sasa?
Mume wangu, sijawahi kuumia kama hivi. Maumivu ya uchungu wa nilionao. Sikuwahi kupata maumivu kama haya. Inaniuma, inaniuma.
Na kuahidi mke wangu, nitalifuatilia hili mpaka ijulikane kilichomkuta mwanetu.
Kiukweli kabisa nimekutafuta kwenye namba yako ya kwanza, nimekukosa, nimeblokiwa na hata namba yako ya pili pia. Kama nisingekuwa na hii namba ya tatu, nisingekupata kabisa. Niseme kitu kimoja kama mwanadamu, naomba nikiri juu ya makosa ambayo niliyoyafanya. Lakini niseme tu kwamba ni shetani ambaye alinipitia. Lakini kabisa haikuwa dhamira yangu mimi kufanya kitu ambacho nilichokifanya. Samahani. Vipi ndugu yangu?
Damu.
Damu?
Yaani damu mimi kuoga damu kweli? Mimi nimeoga damu. Damu nimeoga.
Imekuwaje kwanza nayo kaoga damu? Na kwa nini uioge hiyo damu?
Chooni mimi nimeoga damu.
Iko wapi wewe Timi damu? Ah, simaja. Ah, simaja jamani. Ah, simaja. Simaja. Ah. Sasa hiyo damu imetokea wapi?
Unaenda wapi sasa?
Eh? Twende huko.
Nani?
Wewe hapo twende huko.
Ah, bro, kwa mimi siendi.
Twende. Vipi? Unasema kitu ambacho unaona. Twende huko wewe. Vipi wewe? Timi, mbona mna damu?
Dayo, mimi nimeoga damu unajua.
Au wewe umeoga choo gani ndugu yangu? Kwa sababu mtu umekuja kwa pressure, kwa makelele ndugu yangu. Sasa kistari tunaweza tukauana ndugu yangu.
Dayo, mimi nimeona damu, mimi nimeoga kabisa damu.
Sasa iko wapi? Iko wapi? Haya, sema iko wapi hapa? Mimi nakwambia matani mengine sio mazuri kiukweli kabisa. Kama tunatengeneza utani wa kijinga kama hivi tutakuja kuuana. Damu iko wapi? Au umeoga choo gani? Basi sema choo ulichooga. Kweli, kweli. Timu unachanganyikiwa sasa hivi.
Nataka roho yangu.
Roho ipi?
Wewe.
Yako. Bro, unanisikia ninachokwambia?
Kuna mtu alikuwa ananikaba. Alikuja kunidai roho yake.
Roho. Roho hivi.
Sijui.
Kwa ulifanikiwa kumjua huyo mtu ni mwanamume au mwanamke?
Kikweli nimeona tu manywele na mikono yake migumu sana, maana kaikaba imemuumiza sana.
Da. Dayo, lakini mimi nilikwambia unajua. Na mimi ukanichukulia kama nina mawenge.
Lakini mimi sijui yani ametokea wapi, mimi sijui nani sasa.
Basi sawa, sawa, tuondoke. Tuta discuss hili jambo, tuondoke mzee. Pole sana, tuondoke.
Umeshajua wapi wanapoishi hao vijana?
Hapana baba, tumeonana nao mara moja tu, tena klabu.
Huo ndio ujinga wa kwenda sehemu zisizo na msingi. Wakati nilipokuwa nakukatazeni, mlikuwa mnaniona mimi napiga makelele. Haya, kiko wapi sasa? Hatujui mwenzio amekufa au yuko hai.
Ila bado naendelea kufuatilia, nitajua alipo. Isitoshe, labda anaogopa kurudi nyumbani.
Sasa kama anaogopa kurudi nyumbani, atakaa huko mpaka lini? Eh? Au wewe unajua alipo mwenzio?
Hamna baba, nimesema tu.
Melon, hivi unajua ni hali ambayo tulionayo kwa sasa? Hivi unafahamu tunapitia wakati gani mgumu kwa wakati huu? Melon, tuambie Abi yuko wapi?
Hapana mama, sijui Abi alipo. Hata mimi mwenyewe pia napitia wakati mgumu sana kujua alipo Abi.
Dayo. Hatuwezi kutumia hiyo gari.
Kwa sababu gani?
Hiyo gari tushafanya soo nyingi sana. Tumeshambeba Abi mara mbili. Na ukiangalia Abi anatafutwa. Tuchukue bodaboda tuondoke.
Basi sawa. Blaza vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawa, ngoja nielekezeni wana.
Tulikuwa tunaomba utuaishe hapa kati kwa Mzee Majaliwa.
Kwa mzee Majaliwa. Sawa, lakini sasa wanangu mko empty hapo, mko na boxer tu yani. Mko na boxer tu hapo yani.
Bro, acha masiara mzee.
Kweli mimi nawaambia siwafichi wanangu.
Tumevaa boss.
Sisi kuna sehemu tulikuwa tunawahi.
Au ndo wanga wenyewe wanangu, muda mchana mchana nataka kuanga na boxer zenu hizo hapo. Sio kweli wanangu. Mimi ndo kwanza hapa hata kuruka sijaruka, alafu naona mmeniletea kama uanga fulani hivi na viboxer vyenu mmekuja tu hapa. Ina make sense kweli mlivyo hivyo?
Acha utani bwana.
Bana blaza, tuchukue watu tuondoke chini, njoo pande bwana.
Oa, macho yangu yako vizuri, sijavaa miwani wala sijalewa.
Basi
Basi sawa, shukrani.
Sawa. Nenda kachukue bodaboda nyingine.